Sehemu kubwa sana ambayo inaongea laana ni hii hapa ya kuhusu gospel, kwamba maneno yanayoongewa yanaamua baraka iachiliwe au laana iachiliwe, kwa anayeongea na kwa wanaosikia, kwa sababu wanaosikia pia wakiona hiki anachoongea huyu ni laana, inatakiwa kiconfront kwamba no, hii sio sawa.
Kuongea another gospel. Au laana iachiliwe. Na Kabisa. No, hapana, hii sio sawa.
Huyo mwenyewe ameitwa kuongea mbele yenu, ni mtoto wa Mungu, ila amepewa tu ofisi kusimamia ili kusema maneno hayo kwenu, lakini hapaswi kusema tofauti, kwa sababu nyinyi mnaijua lugha ya baba yenu iko vipi.
Yeah.
Sisi wote ni watoto.
Yeah, ukisikia sauti unasema huyo ni baba.
Huyo ni baba.
Tunajua kabisa, tuongee ukweli. Wewe kwenye familia wewe ulioishi.
Yeah.
Familia ulioishi kwa kawaida tu. Ukiwa ndani, baba akitokea huko nje akizungumza tu maneno unasema huyo ni baba.
Yeah. Baba anakuja.
Nini nakutambulisha? Sauti.
Sauti.
Sauti. Kwa hiyo hata sauti ya baba yako wa mbinguni unatakiwa uijue.
Yeah. Yeah.
Kwenye Yohana anasema hivi, maana kondoo wanaisikia sauti ya mchungaji.
Sauti yangu. Kwa sababu ni wangu.
Kwa sababu ni wangu, yani wanaijua.
Yeah.
Alafu anasema hawasikii
Sauti ya wezi.
sauti ya wageni.
Ya wageni.
Haisikii sauti ya wageni. Kwa nini?
Yeah.
Kwa sababu sio ya kwao.
Yeah. Yeah.
Wakisikia wanasema hiyo ni ya wageni, hiyo sio, hiyo si, na hawamfuati.
Sio yeah.
Lakini kanisa leo linasikiliza kila sauti.
Tunafuata wageni, tunapenda wageni.
Ili mradi tu wamesikia hii ni injili, lakini hawajui kumbe kuna injili nyingine.
Yeah, yeah.
Iko. Paulo anawaambia Wagalatia, guys, hiyo ni injili, lakini hiyo ni injili nyingine.
Nyingine.
Sio ile injili niliyokuja kuwaambia mimi.
Yeah, yeah.
Anasema mtu yoyote na asipohubiri injili hii ninayohubiri mimi, na alaniwe.
Yeah. Na.